Usiku mmoja ndani ya nyumba yangu mpya, sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya pili tulisha pale ambapo nilianza kuhisi sauti za watu zikiwa zinanicheka na ghafla miale mikali ya radi ilianza kumulika ikiambatana na upepo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Nilianza kujihisi kama baridi kali ikinitanda katika mwili wangu, huku vile vicheko vikiwa vinaendelea na nyayo za watu zikiendelea kusikika. Ni akina nani? Niliuliza vile huku nikiwa nimejikaza, licha ya kwamba katika moyo wangu nilikuwa na hofu kubwa sana. Hakuna aliyeweza kunijibu zaidi ya kusikia kicheko kikali kikatokea juu ya dari na kutua mbele yangu, huku mwanga mkali ukinimulika sambamba na moshi mweusi ulianza kutanda tena pale varandani. Kichwani nikaanza kuwaza ya kwamba hali hatari nataka kunitokea, kwa sababu mara ya kwanza ulipotokea ule moshi mweusi mambo mabaya yalianza kutokea katika upande wangu. Taratibu nikaanza kurudi nyuma, lakini ghafla nikahisi nimeshikwa mikono yangu, na nilipoangalia kwa makini nani aliyekuwa amenishika, niliweza kuwaona vijana wawili waliovalia nguo nyeusi na kufunika nyuso zao kwa mashuka meusi yalikuwa yamefunika pia mpaka kichwani mwao. Niliogopa sana kuwaona wale watu, kwa sababu sikutarajia kabisa wale watu kama wangetokea muda ule, na nilikuwa najiuliza wametokea wapi hali ya kuwa nilikuwa peke yangu mle ndani. Taratibu wakaanza kunilazimisha kusogea karibu na ule moshi ulipokuwa unafuka, kana kwamba kuna moto ulikuwa umekokwa mahali pale. Nilipofikia ule moshi wakaanza kuniinamisha kwa nguvu juu ya ule moshi, na nilipoangalia kwa makini niligundua kwamba kuna shimo moja refu sana kwenda chini. Nilikuwa naogopa sana shimo lile, kwa sababu lilikuwa ni shimo kubwa sana lililokuwa limetanda giza nene. Wale jamaa wakaanza kunisukuma ili kusudi niingie ndani ya ile shimo, lakini nikawa najitahidi sana kubishana nao. Pale pale nikamgeukia mmoja aliyekuwa amenishika mkono wangu wa kulia, ndipo nikamfunua shuka. Nilishtuka sana nilipokutana na sura yangu mwenyewe, na nilipojaribu kumwangalia aliyekuwa upande wangu wa kushoto pia, naye nikamkuta kwamba na sura yangu mwenyewe. Wale watu wakanizidi nguvu na kujikuta nikiwa narushwa ndani ya lile shimo lililokuwa limejaa giza, na kadri nilivyokuwa nazidi kwenda chini niligundua kwamba lilikuwa ni pango refu sana. Bado nikiwa nafikiria urefu wa lile pango, nikajikuta nikiwa nimeshafika chini kama mzigo. Mara baada ya kufika chini nikatulia kwa muda nikiwa nasikilizia maumivu, na yalipopungua kidogo nikaanza kunyanyuka. Niliponyanyuka tu nikajikuta niko chumbani kwangu tena juu ya kitanda, huku sakafuni wakijaa wadudu wa kila aina. Nilipoangalia kwa haraka haraka niligundua kwamba kulikuwa na nyoka, kulikuwa na nge, tandu, funza, mende, buibui na wadudu wengine wengi sana walikuwa na randaranda pale sakafuni. Nilipojaribu kutaka kushusha mguu wangu chini, wale wadudu wote walionekana kutaka kufuata mguu wangu. Ndipo nilipoupandisha haraka kitandani na kutulia huku nikiwa natetemeka na kuendelea kuwashangaa tu wale wadudu. Nilitulia kwa muda hadi nilipoamua kukaa kitandani na macho yote yalikuwa sakafuni na nikiema kwa hofu sana. Najuta sana kuingia katika hii nyumba. Nilikuwa naanza tu kujutia katika moyo wangu, nikiwa naendelea kujutia ile maamuzi yangu ya kukubali kuja kukaa katika ile nyumba. Ghafla umeme ukaanza kufifia na taratibu giza likaanza kuingia, na ulipozima kabisa pale pale nikahisi kelele za wale wadudu zikichechema kuashiria zinataka kupanda kitandani. Nilipotupia macho yangu sakafuni, sikuweza kuona chochote kutokana na giza nene lililokuwepo pale chini, lakini nikawa naona vitu vinang'ang'a. Lakini nikawa naona tu vitu kama vinang'ang'a, na haraka haraka nikajua kwamba ni wale nyoka sambamba na wale nge. Nikiwa bado nawatumbulia wale wadudu macho, mara umeme ukawaka kwa kasi na kujikuta wale wadudu wakianza kupanda kitandani. Nilishindwa kuzungumza chochote zaidi ya kutumbua tu macho yangu, na wakati nikiwa katika huo mshangao, mara ghafla umeme ukazima tena, na pale pale nikajikuta nikiwa najawa na hofu maradufu na kutafakari nifanye kitu gani. Twalibu, Twalibu.
Ile sauti ya mwanamke ilianza kuniita kwa kunibembeleza huku nisione mtu aliyekuwa ananiita. Nilibaki nikiwa nasuasua huku nikiwa nimepigwa na butwa kwa uoga, kwa maana nilikuwa na hisi hatari inaninyemelea. Umeme uliwaka tena, na ndipo nilipowaona nyoka wawili pamoja na nge wengi wakiwa wanaanza kutapakaa kitandani. Walikuwa wananizunguka nilipokuwa nimekaa, na ile sauti ilikuwa inaendelea tu kuniita taratibu na kuhisi kwamba kuna vitu vilikuwa vinanigusagusa mgongoni. Nilishtuka na kutaka kugeuka haraka, lakini nikashindwa kutokana na wale nge kuanza kunipanda katika mwili wangu, na wale nyoka walikuwa wanazidi kunitambaa tu katika mwili wangu. Twalibu, Twalibu, Twalibu. Ile sauti ilikuwa inaendelea tu kuniita huku nikiwa naendelea kuhisi kupapaswa katika mgongo wangu bila kujua ni kitu gani kilichokuwa mgongoni. Wale nyoka wawili walikuja na kuniangalia usoni, na wale nge walikuwa wanazidi kuniingia tu katika mwili wangu. Nilikuwa natamani kulia, lakini nikawa nashindwa kutokana na uoga niliokuwa nao. Kwa hivyo nikabaki nikiwa natetemeka huku macho yangu yakiwa kwa wale nyoka wawili waliokuwa wako usoni mwangu. Mara baada ya muda kidogo, nilianza kuhisi vitu vinaning'ata katika mwili wangu. Nilipovuta hisia kwa haraka nikagundua kwamba ni wale nge wameanza kufanya kazi yao. Nilianza kuhisi maumivu makali sana yaliyokuwa yanatokana na mng'ato wa wale nge, lakini wakati nilikuwa nasikilizia yale maumivu, nilianza kuhisi kila kona ya mwili wangu nikiwa nang'atwa na wale nge. Nilikuwa naumia sana na kushindwa kabisa kujizuia. Nikaanza kulia kama mtoto mdogo huku wale nyoka wakiachama midomo yao na kuzidi kunisogelea usoni mwangu. Nilishindwa kabisa hata kuwazuia wale nyoka kwa yale maumivu niliyokuwa nayapitia baada ya kung'atwa na wale nge katika kila kona ya mwili wangu. Nyoka wakiwa wanaendelea kunisogelea usoni na midomo yao ikiwa wazi, na mimi nilikuwa naendelea kulia kwa sauti kali hadi nikahisi mbavu zangu sasa zinauma. Mara ghafla nikahisi kwamba nimegongwa kwenye paji la uso wangu, na pale pale nikawa nimepoteza fahamu. Nilipokuja kuanza kupata fahamu, nilikuwa najihisi kama naburuzwa sakafuni nikiwa bado na mawenge. Taratibu nikafumba macho yangu, lakini nikashindwa kwa sababu nilikuwa na maumivu makali sana usoni na mwili mzima ukitonesha kwa maumivu. Nilipokuwa naendelea kuburutwa pale sakafuni, nilianza kuhisi mwili wangu umevimba kila kona mpaka usoni. Nikajikuta nikiwa natupa chini ya sakafu. Ndipo nikajikaza kufumbua macho yangu kwa shida na kujikuta nikiwa mbele ya meza ya chakula pale varandani kwangu. Taratibu nikaanza kujikaza hadi nilipofanikiwa kuyafumbua kabisa. Nikaanza kujizoazoa taratibu nikitafuta meza ili nipate kuiegamia. Nilipoifikia ile meza, niliegamia kwa kutumia mgongo licha ya maumivu makali ya kuvimba niliyokuwa nayo, lakini ikanibidi tu nijikaze kwa sababu ndipo ambapo nilipopata unafuu kidogo. Nilianza kupepesa macho yangu mwilini na kuona jinsi gani mwili wangu ulivyokuwa umevimba kutokana na zile sumu za wale nge. Nikajikuta nikiwa naanza kulia huku machozi yakinibubujika machoni mwangu na hali ya majuto ikinitawala katika ubongo wangu. Najuta sana kuja huku. Najuta sana kuja katika hii nyumba. Najuta sana kufanya hii kazi. Najuta hata kuwa mimi. Nilikuwa najisemea tu katika moyo wangu huku nilikuwa naendelea kujishangaa katika mwili wangu. Nilikuwa naumia sana nilipokuwa najiona katika ile hali, na taratibu nikajizoazoa pale sakafuni na kisha nikafanikiwa kusimama, lakini nikawa nahisi maumivu makali sana bado katika mwili wangu. Nilitupia macho yangu kwenye saa ya ukutani. Nilikutana na mshale wa masaa ukiniambia kwamba ndio kwanza ilikuwa ni saa 8 kasoro. Masaa yasogei. Nikajisemea vile huko nilikuwa naanza kujivuta kuelekea mlangoni, lakini nilipopita karibu na kioo kilichokuwa kinapatikana pale varandani, nikahisi kwamba nimeona kitu kisichokuwa cha kawaida. Nikaamua kurudi ile kusudi kuangalia na kuthibitisha kile ambacho nilikuwa nimekiona. Nilipokaa tu mbele ya kioo, nikajikuta napigwa na butwaa kwa sababu kile ambacho nilikuwa nimetarajia kukiona sicho ambacho kile ambacho nilikuwa nimekiona. Badala ya kuona taswira yangu, nikajikuta nilikuwa nakutana na sura tofauti na mimi. Yaani ilikuwa ni sura ya kizee iliyojaa ndevu zilizokuwa zimetawaliwa na mvi, hali ya kuwa kiwiliwili changu kilikuwa ni kile kile. Nilikuwa naendelea tu kujishangaa huku nilikuwa najishikashika kuthibitisha hilo, na kioo kilizidi kuniaminisha kwamba ile taswira niliyokuwa naiona nilikuwa ni mimi, licha kwamba uso haukuwa wa kwangu kabisa.
Nilikuwa natamani hata kulia huku nikiwa siamini kabisa kama sura yangu ndio ilikuwa imebadilika kiasi kile. Nikiwa naendelea kujishangaa, mara ghafla kuna kitu kilipita nyuma yangu na sauti ikiniita kwa ghadhabu, huku ikiwa inasindikizwa na kelele kama za nguruwe aliyekuwa akilalamika wakati wa kuchinjwa. Kicheko kilianza kutawala huku ile sauti ya nguruwe ilikuwa inazidi kuchechema mpaka ikawa inaniogopesha. Niliachana na kushangaa kile kioo, nikaanza kukimbilia ule mlango wa kutokea nje, lakini niliposhika tu kitasa nikajikuta naitwa kwa sauti ya ukali sana mpaka mjeredi ulitua mgongoni mwangu na kuongeza maumivu ya zile sumu za nge. Hauna uwezo wa kutukimbia katika himaya yetu. Ile sauti ilizidi kunifokea huku yule binadamu wa ajabu akinijia kwa kasi nilipokuwa nimesimama mimi. Uliingia mwenyewe licha ya kupewa onyo na wakubwa wetu. Sasa hupaswi kukimbia na badala yake unatakiwa upambane kumaliza hiki ambacho umekianzisha. Ile sauti ilizidi tu kuzungumza huku ikiwa inanizunguka katika mwili wangu. Hauna huo uwezo wa kuondoka humo, alizidi kunisisitiza huku akiwa anaendelea kunizunguka pale ambapo nilikuwa nimesimama mlangoni. Kichwani nilikuwa na mawazo ya kutoka nje, hata alichokuwa anazungumza yule binadamu nilikuwa simuelewi kabisa. Alisogea nyuma, yeye mbele kidogo na pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi, na kisha kaganda hewani na kuniangalia kwa jicho baya sana. Baada ya kuniangalia kwa muda, akaanza kuja kwa kasi usoni mwangu huku akiwa anapiga kelele kama nguruwe. Ile anafika tu usoni, pale pale mandhari ya ile nyumba ilibadilika na nikajikuta niko katikati ya shamba kubwa la mahindi lililokuwepo katikati ya miti minene. Nilibaki nikiwa nashangaa tu hali ile huku nikiwa nazidi kutetemeka kwa maana sikuelewa kabisa nilikuwa nimefika vipi mahali pale. Hali ya hewa ilikuwa na ubaridi mahali pale na wingu la mvua lilikuwa limetanda angani huku kukiwa kuna kaupepo kale ka mvua. Nikiwa bado nashangaa tu hali ile, mara nikaanza kusikia kama kuna watu wanazungumza mbele ya lile shamba. Nilipojaribu kuangalia kwa makini sauti zilipokuwa zinatoka, nilianza kuona moshi hewani kuashiria kwamba kuna watu wanaishi mahali pale. Taratibu nikaanza kupiga hatua huku nikiwa makini, kwa maana moyoni nilikuwa na hofu kubwa sana. Nilianza kuyapangua yale mahindi yaliyokuwa yamestawi vizuri pale shambani tayari kabisa kwa kuvuna. Nilipokuwa nazidi kusogea kwenye ule moshi, ndipo zile sauti za watu zilipokuwa zinasikika vizuri na kujua kwamba walikuwa wanazungumza vitu gani. Taratibu nikasimama kwanza na kusikilizia zile sauti kwa muda, ndipo nilipogundua kwamba ilikuwa ni sauti ya mke wangu alikuwa anabishana na mwanae. We bwana, usinisumbue hapa. Hebu njoo kwanza nikuagize. Ilikuwa nasikika sauti ya mke wangu alikuwa anazungumza vile. Ina maana kwamba mke wangu yuko huku? Nilikuwa najiuliza swali huku nikiwa bado nimetulia na kutega sikio vizuri. Baada ya kusikiliza kwa muda na kujiridhisha, ndipo nilipoanza kupangua mahindi na kuelekea kwenye zile sauti mpaka nikajikuta natokea mbele ya nyumba moja ya udongo iliyojengwa kisasa kidogo. Nilisimama kwanza huko nikiwa nashangaa ile nyumba kwa sababu ilikuwa ni kubwa, na pembeni yake upande wa kulia kulikuwa na kibanda ambacho ndicho ule moshi ulipokuwa unatokea kuashiria kwamba kilikuwa ni jiko. Na upande wa kushoto mwa ile nyumba kulikuwa kuna zizi kubwa la mbuzi, tena mbuzi wenyewe wengi walikuwa na mapembe marefu yaliyokuwa yanaogopesha hatari. Nikiwa bado naendelea tu kuwashangaa wale mbuzi mle zizini, mara ghafla alitoka binti yangu akiwa anakimbia na mkononi akiwa ameshika muhindi wa kuchemsha akiwa anacheka sana. Kwa upande wa pili mama yake alikuwa anaendelea kumuita tu, we mtoto jamani, hebu rudi kwanza, usiende huko. Mke wangu alikuwa anasikika tu akiwa anazungumza vile kumuita mwanae. Nilikuwa namshangaa sana mwanangu huku nikiwa siamini kabisa kama kweli ni yeye. Ndipo nilipopata wazo la kusogea jikoni ili kusudi nimuone mke wangu. Ile nafika tu jikoni, mara ghafla naye pia akatoka jikoni kwa kasi ya ajabu akimfuata mtoto aliyekuwa anakimbilia zizini. Huyo mtoto anataka kunipatia heka heka baba yake atakaporudi aje animeze mimi. Mke wangu alikuwa anazungumza vile huku akiwa ananipita pale mlangoni bila hata kuniona. Ina maana kwamba mke wangu anioni ama? Nilikuwa nazungumza vile huku nilikuwa namshangaa mke wangu alivyokuwa akiwahi kwenda kule zizini. Nilipojiuliza kwa muda, ndipo nilipopata akili ya kumfuata kwa kasi nyuma, na nilipofika katika mlango wa lile zizi, nikajikuta nasimama nyuma ya mke wangu baada ya kumkuta amedoa tu. Jamani, nitamweleza nini mume wangu mimi? Alikuwa anaendelea tu kujisemea huku akiwa amejishika kichwa na machozi akiwa anaanza kumtoka. Nilimpita huku nilikuwa nasukuma lile lango la lile zizi na kuingia ndani yake, huku wale mbuzi wenye mapembe marefu wakiniangalia. Sikuwajali.
Nikazidi kupiga hatua ndogo ndogo huku macho yakiwa chini nikikanyaga kinyesi kibichi cha wale mbuzi. Nilipokuwa nazidi kusonga mbele, mke wangu naye alikuwa anakuja kwa nyuma huku akiwa analia, lakini hakuwa ananiona kabisa hata kidogo. Mara nikaanza kuona damu mbichi zilikuwa zimetapakaa chini. Ina maana gani? Nikajiuliza swali kwa sauti ya chini huku nikiwa nachuchuma mbele ya zile damu na kuzishika kwa vidole vyangu vya mkono wa kulia. Sauti ya mke wangu ilizidi kusikika akiwa analia huku na mimi nikiwa hata simjali, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kuchanganyikiwa mara baada ya kuziona zile damu, kwa sababu nilianza kuhisi kwamba binti yangu alikuwa ameshajeruhiwa tayari. Nilisimama na kuanza kuzifuata zile damu zilipokuwa zinaelekea taratibu, huku nikiwa nimeyatoa macho yangu kwa uoga. Taratibu nilivyokuwa nazidi kusogea kufuata ile michirizi ya damu, ndipo nilipokuwa nazidi kuona vitu vya ajabu zaidi. Mara nikaanza kuona vitu kama utumbo wa binadamu ukiwa umetapakaa ardhini, huku damu zikizidi kuwa nyingi. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Nilikuwa najua fika kwamba binti yangu hajaachwa salama. Nilizidi kusonga mbele huku jamaa yangu mke wangu akizidisha kilio, lakini bado sikuwa namjali kabisa. Hatua zangu zilienda mpaka mwisho wa zizi, na bado nilikuwa nazidi kuona michirizi ya damu ikiwa imetoka zizini na kwenda nyuma ya nyumba. Haraka haraka nikasukuma mlango wa dharura wa zizi lile na kutoka nje, lakini ghafla nilipokata kona tu kufuata ukuta wa nyumba, nikajikuta nilikuwa nasimama kwa mshangao sana. Sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona mbele ya macho yangu. Nilikuwa nimeshikwa na hasira iliyokuwa imechanganyikana na huzuni katika moyo wangu. Binti yangu alikuwa amelazwa chini huku akiwa amechanwa kuanzia kifuani mpaka tumboni, na utumbo wake ulikuwa nje na damu zilikuwa zinazidi kusambaa pale chini. Ule muhindi aliyokuwa anakimbia nao huku akiwa anakula ulikuwa umeanguka chini na ukawa utamaniki kabisa kwa kutapakaa damu. Taratibu nikiwa napiga hatua ndogo ndogo kusogelea ule mwili wa binti yangu, nikaanza kuona anasimama vile vile huku utumbo wake ukiwa unaning'inia bila kujali, na alikuwa anauendea ule muhindi wake uliokuwa umechafuka na damu na kisha kaendelea kuula. Nilibaki nikiwa nashangaa sana kwa sababu kilikuwa ni kitu cha ajabu sana kwa upande wangu. Bado nikiwa naendelea kushangaa, mara nikaona binti yangu anashikwa kwenye mwanajamii ya watu isiyofahamika, kwa sababu hata mavazi yao pia walionekana ni watu wanaoishi misituni. Nikiwa bado sijaamua cha kufanya, mara nikaona anarushwa hewani na kuchomekwa kwenye mtego uliokuwa una miti iliyochunguka hewani, na ule mtego ulikuwa umeshikwa na watu wengi, ulikuwa umechomekwa pia watu wengi waliokuwa wanavuja damu. Bila nataka niende kuwavamia, ghafla nikasikia mke wangu akipiga kelele kuashiria kwamba alikuwa amevamiwa, na nilipogeuka nyuma yangu nikamkuta ameshikwa na jamaa mkubwa aliyekuwa na mwili mkubwa na akiwa amevaa nguo zao za ngozi za wanyama. Nilibaki nikiwa nimeduaa mara baada ya kuona mke wangu akikatwa kichwa mbele yangu kwa akiwa ananiangalia kwa jicho la huruma sana. Nilianza tu kulia kwa uchungu mara baada ya kuona vile. Niliumia sana huku nikiwa nimepiga magoti pale chini, na wale watu wengine waliokuwa nyuma yangu walinipita na kuingia ndani ya zizi kwa fujo sana. Haraka haraka walianza kukusanya wale mbuzi na kuwaweka ndani ya mabanda yao makubwa waliokuwa wakiyavuta na kamba za miti. Waliwakusanya wale mbuzi wote zizini na kisha kutaka kuanza kuondoka, lakini ghafla nikajikuta napandwa na hasira, na kisha nikachukua mti mrefu uliokuwa umechokoka mbele, nikamkita yule jamaa aliyekuwa amemchinja mke wangu na kumtoboa mgongoni mpaka ukatokea tumboni mwake. Niliuchoma ule mti na kisha nikaushikilia vizuri kwa ukakamavu, huku nikiwa nawaangalia wale wenzake waliobaki wakimshangaa kiongozi wao aliyekuwa anaanguka chini. Alipoteza. Walishangaa sana kwa muda mpaka kiongozi wao alivyonyoka kabisa. Ndipo wote kwa pamoja waliponigeukia kwa macho ya ghadhabu, huku akianza kutoa sauti kama za miluzi. Wakaanza kunisogelea taratibu na visu vyao vya jadi mikononi mwao, huku akiwa wanaendeleza kutoa zile sauti zao. Walipozidi kunisogelea, wakaanza kuinama chini huku wakizidi kuniangalia kwa jicho baya sana. Walipofika tu chini, wote waligeuka mbwa mwitu na kuanza kunibwekea kwa hasira mpaka nikaanza kupatwa na hofu katika moyo wangu. Mungu wangu, ni nini hiki tena? Nilibaki najisemea tu vile huku nikiwa bado nimeushikilia ule mti wangu uliokuwa umetapakaa damu mbele ya yule kiongozi wa wale waliokuwa wamegeuka mbwa mwitu. Nilianza kurudi nyuma taratibu huku nikiwa naangalia kwa kuibia ibia nyuma yangu mpaka nilipojikuta kwamba nimelifikia lile shamba la mahindi. Ile tunaguswa na jani la muhindi, ndipo nilipotupa ule mti na kuingia shambani kwa kasi huku nikiwa natimua mbio kama mwanariadha, nikiwa nayapangua mahindi tu shambani. Huko nyuma zile sauti za wale mbwa mwitu zilikuwa zinasikika.
Na nilikuwa napata kusikia kelele za majani ya mahindi zikichachama kuashiria kwamba na wao pia walikuwa wanakuja nyuma yangu kwa kasi sana. Sikuwajali hata kidogo, kwa sababu nilijua kwamba nikipunguza mwendo na watakapofanikiwa kunikuta watanifanya vibaya kutokana na hasira za kumuua kiongozi wao. Nikiwa nakimbia huku nikiwa nageuka geuka nyuma, ghafla nikajikuta nikiwa najigonga kwenye mti mkubwa na kuanguka chini. Nikaanza kuona mawingu kichwani huku kizunguzungu kikiwa kimenishika, na nilikuwa nimelala chali pale chini ya ule mti mkubwa ambao nilikuwa nimegongana nao. Nikiwa najaribu kupepesa macho yangu, ghafla nikaanza kuona vichwa vya wale mbwa mwitu vikiwa vinanisogelea huku ndimi zikiwa zinatoa udenda kuonyesha kwamba wana haja ya kunitafuna. Ile bado najiuliza nitajiokoa vipi. Mara nikahisi kwamba navuta mguu wangu na mbwa mwitu mmoja aliyekuwa na unguruma vibaya sana kwa hasira. Nilizidi kuburuzwa huku na huku na wale mbwa mwitu wengine wakiwa wanazidi kunifokea na kutaka kuning'ata usoni. Nilishindwa hata kunyanyuka kutokana na kila nilipokuwa nahitaji kusimama. Nilikuwa najikuta napigwa na kikumbo na wale mbwa mwitu na kisha kurudi chini. Walipoona wameniburuza kwa muda mrefu, ndipo walipotaka kunivamia ile kusudi wanitafune. Ghafla nikakurupuka na kujikuta kwamba niko nyuma ya nyumba, tena nje, huko nikiwa na hema kama mwendawazimu aliyetembea umbali mrefu sana. Twalibu, Twalibu. Sauti ya chini iliyokuwa inaita taratibu kwa kubembeleza ikasikika huku moshi mweusi ukiwa unakuja mbele yangu. Na ghafla akatokea yule yule mtu ambaye alikuwa ni binadamu wa ajabu. Familia yako iko matatani, na kile ulichokiona kule ni mfano tu wa kile ambacho kitawapata kama tutashindwa kufika asubuhi. Alizungumza vile ule binadamu wa ajabu huku akiwa ananikazia macho yake. Nilinyanyuka kwa kasi huku kichwani nikiwaza kwenda mbio getini, kwa sababu nilikuwa najua kwamba nishatoka nje ya nyumba. Kilichobaki kilikuwa ni kutoka tu getini. Yule binadamu wa ajabu alibaki tu ananicheka huku akiwa ananiangalia nilivyokuwa natimua mbio kuelekea mbele ya nyumba lilipokuwa geti. Mungu si wa athumani. Nikajikuta nilikuwa nilifikia geti, nikalifungua huku nikiwa na hema kwa kasi sana, nikiwa na shauku pia ya kutoka nje. Nilifanikiwa kulifungua, na lilipofunguka tu kwanza nikatupia jicho nje kuhakikisha kama kweli napotaka kwenda kulikuwa ni nje na sio ndani tena. Nilipoangalia kwa makini kweli nikaona kwamba ni nje, baada ya kuona gari moja ikipita kwa kasi pale barabarani. Asante Mungu kwa kuniokoa. Nilizungumza vile huko nikiwa nanyanyua uso wangu hewani na kuanza kuzipiga hatua kutoka ndani ya ile nyumba. Ile namalizia tu hatua ya pili kutoka nje na kulifunga lile geti. Ghafla nikajikuta niko ndani varandani, tena nikiwa nafunga ule mlango wa kuingilia ndani. Nilipiga tu kelele kwa hasira huko nikiwa nakaa chini sakafuni, huko nikiwa nimeishiwa nguvu kabisa. Niliumia sana kwa sababu nilikuwa najua balaa lake litakalo nikuta mara baada ya kurudi mle ndani litakuwa la kitoto. Sauti za kicheko zilianza kusikika kila kona ya ile nyumba, zilikuwa zinazidi kunikera sana katika masikio yangu. Kutoka hapa ni lazima ufuate masharti Twalibu. Yule kiumbe wa ajabu alizungumza vile huku akiwa ananijia pale ambapo nilikuwa nimekaa. Nilipotupia jicho kwenye saa ya ukutani, nilipata kujua kwamba ilikuwa ni saa 9 kamili za usiku. Yaani masaa yasogei kabisa. Ile tu namalizia kuzungumza kauli hiyo, nikajikuta nikiwa nalambwa kofi na ile saa ya ukutani ikaanguka chini na kutawanyika yote kabisa. Nilipojaribu kutupa jicho langu kuona kitu gani ambacho kilikuwa kimenipiga lile kofi, nikajikuta nilikuwa na shangaa tu, kwa sababu sikutarajia kabisa kile kitu cha ajabu ambacho nilikuwa nimekiona. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.